Yani mimi strength yangu imetokana kwanza na kuandika. Yani mimi kama mwanamuziki, mimi sio mwanamuziki tu avuko. Hasa mwanamuziki wa hivyo. Yani mimi nikishika peni naweza kuandikia nyimbo yoyote, naweza nikakuandikia bolingo, naweza nikakuandikia R&B, nikakuandikia kibokata, nikakuandikia hip hop, nikakuandikia mapiano, na kila muziki najua ni uandike vipi. Yaani kama hii nyimbo inaitwaje? Inaitwa Salama na nani na Barnaba. Hapa nimeachana na mtu, ngoja nimshindilie maneno ya lawama. Yaani unajua hivyo. Ikifika kwenye piano siwezi kuandika kitu cha serious kwa sababu piano haitaki vitu serious. Namletea serious nani kwenye piano? Taandika makuzi, vitu ambavyo mtu akisikia atafurahi, atapata vibe.
Kwa maana ya upande wa lebo, niseme upande wa lebo imekuwa ikionekana wasanii wakitoka kwenye lebo mara nyingi, sio wasanii wengi ambao wakitoka kwenye lebo wanaendelea vizuri, kufanya vizuri kwenye muziki wao, mpaka inatafsiriwa kama lebo zinadumaza wasanii, pengine kutokana na malipo ambayo wanapangiwa wakitoka. Lakini kwa upande wa WCB imekuwa na historia nzuri kidogo. Harmonize ametoka na sasa hivi anafanya vizuri na yeye. Rayvanny ametoka anafanya vizuri, na wengine tunatarajia watafanya vizuri kutokana na mfumo wa WCB. Kwako Diamond, unahisi lebo za Tanzania zinakosea wapi mpaka baadhi ya wasanii wengine wakitoka kwenye lebo wanashindwa ku maintain status yao? Kwa mfano juzi tumeona Ibra na Harmonize walipokuwa wakitupiana maneno mtandaoni, na wewe ukaweka ngoma ya Ibra copy and paste. Ile ilikuwa na maana gani kwanza kwako, au ulikuwa unatamani uzungumze chochote kwenye ile situation?
Kwenye lebo hapo sasa. Unajua kila lebo ina mipango yake na mikakati yake kwenye kuwafanya wasanii wao, na hawezi kuhukumu wala kulaumu lebo yoyote kuhusiana na wasanii wao wanavyoendesha. Lakini sisi kama Wasafi tunapomsaini mtu, tamanio, especially kwa mimi, tamanio langu ni yule mtu afanye vizuri. Akifanya vizuri yeye, kwangu mimi inanitengenezea heshima kubwa sana. Ndio nimemsaini msanii akumsanii akafanya vizuri kwa mkubwa, kwangu mimi ni heshima kubwa kuliko hela ninayoingiza yule msanii labda katika shughuli za kila siku. Kwa hiyo tunawekeza nguvu, akili, mawazo. Inaonekana tu kama msanii, lakini nyuma wasanii lebo tunakuwa tunaweka the way mtu anapomwekea brand yako mbele. Kama mimi nadhani wengi wao wana mifano, naachaga shughuli zangu, page yangu inaweza kubadilika kama page kama ya msanii, kumnyanyua mtu kutoka sehemu fulani kufika sehemu fulani. Sasa sisi tumepata bahati moja ambayo namshukuru Mwenyezi Mungu katika kila msanii ambaye tumemtambulisha, kwa kazi tulifanya kushirikiana na yeye, waandishi wa habari na mashabiki, watu wamempokea vizuri, amefanya vizuri. Na kwa bahati pia nzuri, wasanii wengi ambao kwetu sisi walikuwa wameanza kutoka kwa independent walikuwa tayari washafika kwenye mafanikio mazuri. Kwa mtu anaona kama sasa hivi nilipofika sasa lebo, nashukuru, naomba sasa nianze kujisimamia mwenyewe. Kwa hiyo akitoka pale, kwa nini anaweza kufanya vizuri? Kwa sababu Wasafi sio tu lebo. Nadhani watu kitu ambacho wakijua Wasafi ni sehemu watu wakija pale kama wako pengine darasani, kwa sababu nawafundisha vitu vingi, kuandika nyimbo, nawafundisha unakuwaje star, nawafundisha unatakiwa present vipi nafsi yako ukifika sehemu, yaani msanii unatakiwa ufanye nini, usifanye nini. Kwa yale madogo ambayo kanijalia Mwenyezi Mungu anaelekeza. Mengine tu sasa watachanganya na akili zao na baraka za Mwenyezi Mungu. Sasa hiyo kila mtu anashapata hii, sasa yeye mwenyewe anajua kumbe ukifanya hivi na kwa hiyo ukifanya hivi na kwa sababu mwenyewe unaenda kuifanyia kazi. Na kila mtu anapoifanyia kazi ndo anakuwa kulingana na nafasi yake Mungu aliyombariki na mashabiki waliopokea. Kwa baada ya hapo watu wanapotoka Wasafi, kumbuka wanatoka wakiwa tayari na wanafanya vizuri sana. Washakuwa wanafanya vizuri pale, wanaweza kwenda kujisimamia wenyewe na ile misingi tayari wanayo. Kwa hiyo baada ya pale wao wenyewe wanaweza kujiongoza. Hata kama mtu ikitokea kidogo kuna sehemu kasheki kidogo, inakuwa ni kidogo sana. Lakini kwa imani yangu mtu yote anayetoka Wasafi anaweza kufanya vizuri sana. Sasa hapo kwenye lebo zingine kwa kweli sijajua wao wenyewe wamewekaje misingi yao, sijajua wao wenyewe wanaendeshaje lebo zao, na naheshimu kwa sababu kila mtu ana biashara yake, kila mtu ana taratibu zake. Ila kwa taratibu za Wasafi sisi ni msanii anapokuja na mimi siwaji mtu fulani ambaye labda nampa mtu nusu nusu, kwa sababu nataka mfanya msanii wangu afanye vizuri. Kwa namuelekeza, sikiza, unatakiwa ufanye hivi. Kuna mambo haya, msanii hawezi kujitu kwa hivyo, lazima ufanye hivi. Ukitunga nyimbo lazima ufanye hivi, usifanye hivi.
Watu wengi nje wana imani yao, wanadhaniaga mimi ni msanii wasanii, si kunaandikia nyimbo. Mimi nimeandika nyimbo za wasanii wengi ambazo ni hamjui. Wasanii wengi Wasafi, kila mtu akija pale akiuliza mimi na yeye nani kamwandikia mwenzie nyimbo, kae nao watawaambia.
Unaweza kutupa mfano?
Sasa sio vizuri. Ila nyingi sana. Nikaa nao sio vizuri kuzungumza kwa sababu nakuwa kama hapa. Na watu kitu kimoja ambacho watu hawakielewi.
Hata wengine sio.
Hata wengine sio Wasafi. Sometimes wanakuwa wenyewe wanazungumza. Yaani mimi niko tu hivyo. Siwezi nikafika studio nikakuta nyimbo yako kuna sehemu iko safi nikakuacha tu hivyo, nitakusaidia alafu nitaacha. Umeona, kwa ukisema usiposema sitaki kwenda kuzungumza. Miongoni mwa vitu ambavyo nadhani watu wengi wavifahamu, nadhani yani mimi strength yangu imetokana kwanza na kuandika. Yaani mimi kama mwanamuziki, mimi sio mwanamuziki tu avuko. Hasa mwanamuziki wa hivyo. Yaani mimi nikishika peni naweza kuandikia nyimbo yoyote, naweza nikakuandikia bolingo, naweza nikakuandikia R&B, nikakuandikia kibokata, nikakuandikia hip hop, nikakuandikia mapiano. Na kila muziki najua ni uandike vipi. Yaani kama hii nyimbo inaitwaje? Inaitwa Salama na nani na Barnaba. Hapa nimeachana na mtu, ngoja nimshindilie maneno ya lawama. Yaani unajua hivyo. Ikifika kwenye piano siwezi kuandika kitu cha serious kwa sababu piano itaki vitu serious. Na mmeteo serious nani kwenye piano? Taandika makuzi, vitu ambavyo mtu akisikia atafurahi, atapata vibe. Sasa kutoka kwa ukiandika nyimbo ya mapenzi ya kuumizwa, nitaandika nyimbo kama Kamwambie. Nataka nyimbo ya maisha, nitakuandikia nyimbo kama Yatapita. Na ukikaa na wasanii wote hao, wewe zungumza nao, tuambie Diamond kwenye sekta yuko vipi. Sipendaki kuzungumza. Sasa watu ukitoa sana nyimbo zile za mapiano au nyimbo za mipinduko, imani zao zinaona kama huyu sio mwandishi, huyu IQ yake imeisha. Kwa sababu ukiona mtu anaongea anaweza kati ya verse kama nyimbo ya Barnaba kuonesha kama mkae mbali na mimi. Sio, umeelewa? Na muziki, kila muziki kuna namna yake ya kuandika. Alafu watu wanakaaga wanajidanganya, unajua Diamond yaani huyu amefocus sana kwenye biashara ndio maana mimi sifurahii kwa sababu biashara, kwa sababu nina talent. Kitendo cha mimi kisikia beat ya Komasava nione tu nikuandikie salamu, maana nimetumia IQ kubwa sana. Bonge fika ungeanza kujieleza, oh unajua kusalimiana vizuri, jamani tusalimiane. Ila kwa sababu mimi na IQ na nina talent, ikifika pale kusalimia tu how are you? Unjani. Kwa hiyo ukiona una kama chepesi, sio chepesi kile. Talent. Ukiona ikifika kwenye show nitakuandikia, yani hicho ndio kinachoita talent. Yaani sasa mtu uko nje wanapotoshana kwamba oh unajua mfanya biashara, sio biashara, mimi na talent. Kwa hiyo naweza kuandika muziki wowote na nikacheza nao muziki wowote na nikatengeneza hit. Na ndio miongoni. Yaani hiyo ndio kwanza, hiyo ndio silaha yangu kuu kwenye maisha yangu ya muziki. Haya mambo mengine yote ni mbwembwe tu. Ndipo unacheza tafadhali, hizo ni madagaje ya kutengeneza ukubwa wa fedha. Lakini silaha yangu kubwa ni kuandika nyimbo. Naweza kuandika nyimbo ya heartbreak, sio nyimbo ya mapenzi, nyimbo yoyote. Yaani ndio silaha yangu kubwa. Kwa sasa ilivyo kwa naweka vitu vile hapo clear vitatu. Cha kwanza usijidanganye kwamba mimi nafanya vizuri kwa sababu eti nawekeza kwenye biashara. Kila mtu anawekeza, ila mimi talent yangu na IQ yangu sio ndogo kwenye muziki, ni kubwa sana. Weka sikiza nyimbo zake, nyimbo unayoiona. Hata ukiona nimeandika kama makuzi, sio makuzi hapo. Unashangaa tu nyimbo watu wanacheza wazungu, wavaa nini, shu labda wana maiti shu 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 kote. Zile techniques ambazo unatakiwa una talent ujue unaandika nini. Umeelewa? Kama lebo, jukumu langu mimi kwanza nasaini, napenda kusaini wasanii ambao wana talent wao wenyewe, waweze kuandika nyimbo zao. Na mimi Mungu kanibariki wasanii wangu wengi walioandika waliosaini wao wenyewe wanakuwa wanajiweza. Kwa kifika pale mimi nawapa misaada ya kwamba wanawezaje kuwa Msuginondo. Yaani usiwe tu msanii wa kawaida kawaida, kwa sababu kwenye soko watu wengi wanatoa nyimbo ambazo nao nyimbo zao ni nzuri, lazima uheshimu nyimbo kila mtu. Kwa hiyo unapotoa ili maneno yasiwe mengi, hakikisha unakaza kwenye hichi. Hakikisha hapo unaweka hivi. Yeah, ndio inakuwa hivyo hivyo. Kwa mtu akitoka Wasafi anakuwa sio tu lebo, ni shule, ashajua namna kujibrand, ashajua namna ya afanye nini, akikutana na mic azungumze nini, inakuwa hivyo hivyo. Sasa kwa wengine wao sijui wao wanaendesha vipi taratibu zao, na naheshimu na sijui mambo yanaendaje.
Nitakuwa na maswali mawili ya mwisho kutokana na muda.
Karibu. Karibu.